Wakati huyu bwana mkubwa anakuja kuniambia ananipenda, niliona kabisa kwamba ananipenda.
Amina.
Mimi nikampenda kabisa. Wala siku sana.
Amina.
Amenikumbusha vitu vingi sana. Haleluya. Wakati hapa anaongea nikawa nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka kuna nyakati mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya magari, ma J-Fang yale. Nilikuwa keshia pale. Sasa kuna siku moja sijui nilifanya fanya vipi nikajikuta yani napoteza hela za watu kama shilingi 70,000 hivi. Sasa yule mchina amekuja ananiambia hapo una loss ya shilingi 70,000. Nikasema nitaitoa wapi? Nikasema sasa subiri, yule anayesema ananipenda sana yule, ngoja nimwambie. Kumbuka ni mchungaji sasa. Mimi sijui ataitoa wapi ile hela. Lakini nikampigia simu nikamwambia na loss ya shilingi 70,000. Akasema nakuja sasa hivi.
Amina.
Nakuja sasa hivi.
Dakika hiyo hiyo.
Bwana asifiwe sana. Yaani ndani ya muda mfupi kama nusu saa hivyo kashaingia ofisini. Nikasema asante Yesu, 70 hapa.
70 hiyo. Amen.
Nikaenda nikaingia kwa bosi, basi nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini tukumbuke lile pendo letu la kwanza.
Amen.
Unajua mara yani tumeshakuwa watu wazima na nyinyi mmeshakuwa watu wazima. Wakati mnachumbiana yamkini mlikuwa bado vijana tu. Bwana asifiwe. Lakini mama unakuta anapoanza kuzaa mtoto wa kwanza, wa pili, unaona kama vile anachakaa. Hajachakaa huyo mtu. Bwana asifiwe. Hajachakaa kabisa. Bado yuko vile vile.
Sana.
Bwana asifiwe. Tusifanane na hawa mataifa hawa.
Yes.
Unakuta mwanamke akishazaa mtoto wa kwanza anaona kama vile lile maziwa maziwa yananukanuka hivi, anaanza kukimbia kwa wanaume, kwa wanawake wengine.
Hapana. Wanawake
Ila naamini sisi kama pastors hizo tabia hatuna na hazitakuwepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama zipo katikati yetu, basi leo tumeshaziharibu na kuzivunja, zipo katikati yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu atasema kwamba wengine hatuzai, tumeshafikiri, umri umeshaenda. Hapana, lakini tukumbuke lile penzi la kwanza. Bwana asifiwe. Alafu pia tuziheshimu ndoa zetu.
Sana.
Maandiko yanasema katika Waebrania 13 mstari wa 4 kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Si ndio? Mara nyingi sisi kama pastors tunasema tunapenda sana kusema kwa habari ya washirika wakati wa ndoa. Lakini je, sisi tunaziheshimu ndoa zetu? Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuziheshimu ndoa zetu. Lazima tujaliane sisi kama sisi. Watu wanapotuona as a pastors basi waone kwamba kweli hawa ni watumishi wa Mungu, kweli wanapendana. Jamani tunapendana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unampenda sana mke wako, unampenda sana mume wako. Basi watu wajue kama kweli tunapendana, pasiwe na kaunafiki. Yaani nyumbani sisi unakuta nyumbani unajikuta mtu na mume wake ni mkishafika kanisani kama vile watakatifu. Jamani hizo roho tuzikatae kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Tuheshimiane. Alafu pia wanaume basi tuwajali hata wake zetu. Unajua sometimes ukishasema kwamba wewe ni mama mchungaji, mtu anakuangalia.